Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu. Basi asubuhi hapa tuangalie kinachoendelea kule Mashariki ya Kati, ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli yameua takribani watu 38 katika kitongoji cha Khan Yunis katika ukanda wa Gaza, pamoja na waandishi wa habari watatu mjini Lebanoni pale. Mashambulizi ya anga ya Israeli kusini mashariki mwa Lebanoni dhidi ya nyumba ambayo inakaliwa na waandishi wa habari mapema siku ya jana, wameuawa waandishi watatu wa habari. Kituo cha habari cha Lebanoni kimechapisha picha za video kutoka katika eneo la tukio zikionyesha majengo ambayo yameporomoshwa na gari zenye maandishi ya presi, kwa maana kwamba chombo cha habari zikiwa zimefunikwa na vifusi pamoja na vumbi. Ripoti zimesema jeshi la Israeli halikuwa limetoa onyo lolote kabla ya kufanya mashambulizi hayo. Wanasema kituo cha televisheni katika makao yake makuu mjini Beiruti kimesema wafanyakazi wake wawili ambao ni mpiga picha Kasani Najara pamoja na fundi mitambo Muhammad Riba ni miongoni mwa watu ambao wameuawa. Kituo kingine cha televisheni cha Al Manare ambacho kinamilikiwa na kundi la Hezbollah kimesema kwamba mpiga picha wake Wissam Kasimu naye pia ameuawa katika shambulizi hilo katika mkoa wa Sabra. Mkurugenzi katika kampuni hiyo amedai kwamba mashambulizi hayo ya Israeli yalikuwa ni ya makusudi kabisa na alilengwa dhidi ya wale ambao wanafichua uovu wa mashambulizi ya kijeshi. Kauli kama hizo zimetolewa pia na waziri wa habari wa Lebanoni ambaye amesema kwamba waandishi hao wameuawa wakati wakitangaza kile ambacho anakiita ni uhalifu wa Israeli wakiwa katikati ya kundi kubwa la wanahabari wenzao. Kwa mujibu wa waziri huyo, katika maeneo hayo ambao kulikuwa na waandishi wa habari 18 kutoka katika vyombo 7 vya habari. Jeshi la Israeli pia limeshambulia kitongoji cha Khan Yunis katika ukanda wa Gaza siku ya jana na kuua takribani watu 28, wengi wao wanawake pamoja na watoto, kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina. Anasema watu wengine kadhaa wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo ambayo yamelenga nyumba moja ambayo inakaliwa na raia wa kawaida tu. Kampuni hiyo imeripoti pia kwamba wanajeshi wa Israeli walivamia hospitali ya Kamali kaskazini mwa Gaza huku wakirusha risasi katika jengo hilo na kuvunja vioo vyote. Wanajeshi hao pia walizuia kufikishwa kwa vifaa vya matibabu kutokana na kulizingira eneo la hospitali hiyo. Jeshi la Israeli linadai kuwa bado linaendelea na operesheni yake katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa Gaza. Taarifa ya jeshi hilo limedai kuwa limefanikiwa kuangamiza wale ambao wanaita ni magaidi kadhaa na kuvunja miundombinu ya kigaidi na kukamata silaha za aina mbalimbali katika operesheni yake siku ya jana. Idara ya ulinzi ya raia ya Palestina ambayo kwa Gaza iko chini ya kundi la Hamasi imeripoti kuwepo kwa maiti pamoja na majeruhi kadhaa katika maeneo hayo hapo siku ya jana baada ya jeshi la Israeli kuzishambulia nyumba kadhaa za raia. Hayo ya huko Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza ameufungua mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Madola nchini Samoa siku ya jana na amekiri dhuluma za kihistoria ambazo zimefanywa na himaya ya Uingereza katika masuala ya utumwa. Mfalme huyo ambaye anawakilisha taifa ambalo limetenda unyama pamoja na ukatili mkubwa dhidi ya mamilioni ya watu duniani amewaambia viongozi katika mataifa ambayo yanaundwa ya Jumuiya ya Madola kwamba yaliyopita hayawezi kubadilishwa. Kwenye hotuba yake ya ufunguzi katika mkutano huo wa Jumuiya ya Madola mjini Apia, Mfalme Charles alionekana kwa njia isiyo ya moja kwa moja kutambua miito kutoka katika baadhi ya makoloni ya zamani ya Uingereza na kumtaka mkoloni huyo abebe jukumu kwa dhima yake katika biashara katili ya utumwa katika bahari ya Atlantiki. Wanasema mshikamano wetu unahitajika, tutambue tulikotoka. Ninafahamu kutokana na kuwasilisha watu kote katika Jumuiya ya Madola na kwa jinsi gani matukio yenye maumivu makali sana katika historia yetu ambayo yanaendelea kutuandama, alisema mfalme huyo. Kwa hivyo basi Ni muhimu kwamba tunaielewa historia yetu ili ituongoze katika maamuzi sahihi huko twendako. Hakuna ambaye anaweza kubadilisha yaliyopita miongoni mwetu, lakini tunaweza kujitolea kwa moyo wote kujifunza na kusaka njia za kurekebisha ukosefu pamoja na usawa ambao tunakabiliana nao, aliongeza mfalme huyo. Kauli ya Mfalme Charles ambaye anahudhuria kwa mara ya kwanza mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Madola akiwa mfalme imekinzana na waziri mkuu wake Starmer ambaye hapo siku ya jana alisema kwamba mkutano huo ulitakiwa uepuke kabisa utandwa katika mijadala mirefu isiyokwisha kuhusu fidia za utumwa. Starmer alisema ajenda ya utumwa isingekuwamo kabisa katika mkutano huo, ingawa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola aliwaambia waandishi wa habari kwamba viongozi watasema chochote wanachotaka katika mkutano huo wa siku nzima wa faragha. Wanasema mataifa ya Caribbean katika jumuiya hiyo ambayo imeundwa makhsusi kabisa kudumisha mafungamano pamoja na Uingereza na makoloni yake yamekuwa yakisema wazi kwamba suala la utumwa lazima lizungumzwe na limalizwe kabisa, wakimaanisha kuwe na tamko la kuombwa radhi na pia fidia kwa wahanga wa ukatili huo dhidi ya ubinadamu. Uingereza haijawahi kuomba radhi rasmi kwa dhima yake katika biashara hiyo ambayo ilishuhudia mamilioni ya raia wa Afrika wakitekwa na kupelekwa katika mashamba makubwa ya kilimo katika maeneo ya Caribbean pamoja na Amerika karne kadhaa, na kuzitajirisha familia na makampuni ya Uingereza zikiwemo familia za kifalme pamoja na mabweyeye wa sasa. Utafiti ambao umefanywa na ufuatiliaji katika masuala ya fidia za kihistoria unasema kwamba Uingereza inadaiwa baina ya mamilioni pamoja na matilioni ya dola na vizazi vya watumwa hao. Turudi tuangalie pia ambayo yanaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja twende paka pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametangaza mpango wa kuunda kamisheni ya kuchunguza marekebisho ya katiba ambayo huenda yakatoa ukomo wa mihula pamoja na kumwezesha kugombea muhula wa tatu. Felix Tshisekedi aliapishwa madarakani mwezi Januari baada ya kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili na wa mwisho mnamo mwezi Disemba. Siku ya Jumatano ametangaza mipango ya kuangalia uwezekano wa kurekebisha katiba, akisema katiba ya sasa ambayo imeridhiwa kupitia kura ya maoni ya mwaka wa 2005 haiendani na hali halisi ya sasa ya nchi. Katiba yetu sio nzuri, rais huyo alisema siku ya jana wakati wa ziara rasmi mjini Kisangani katika jimbo la Tshopo kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Katiba hiyo iliandikwa nje ya nchi na wageni, aliongeza, akirejelea makubaliano ya amani ya mwaka wa 2003 ambayo yamesainiwa Afrika Kusini, ambayo yalimaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Katiba ya sasa ya Kongo iliandikwa nchini humo na kupitishwa kupitia kura ya maoni ya mwaka wa 2006. Hii ni katiba ya sita katika nchi hiyo tangu ilipojipatia uhuru kutoka Ubelgiji mwaka 1960. Rais huyo amekosoa katiba ya sasa mara kadhaa katika miezi ya hivi karibuni, akisema kuwa imepitwa na wakati. Rais huyo pia ameeleza kuwa mchakato pamoja na maamuzi ambayo yamechelewa na mivutano kati ya magavana pamoja na wabunge katika majimbo ni sababu ya kuandaa katiba mpya. Na alisema pia kuwa uamuzi wa kubadilisha ukomo wa mihula ya urais ni ya wananchi, si wa rais yeye, lakini hakutoa maelezo kuhusu jinsi wajumbe pamoja na kamisheni watakavyoteuliwa. Viongozi wa kisiasa wa upinzani nchini Kongo wanaiona hatua ya rais huyo kama ni mbinu ya kuendeleza muda wake madarakani, ikifanana na hatua kama hizo ambazo zilichukuliwa katika nchi nyingine za Afrika kama Guinea chini ya rais wa zamani Alpha Conde pamoja na Kameruni chini ya rais Paul Biya. Chama kikuu cha upinzani kimelaani tangazo la rais huyo. Msemaji wa chama hicho amesema kwamba ni uongo kudai kuwa katiba ambayo imepitishwa na raia wa Kongo kupitia kura za maoni iliandikwa na wageni, na akiongeza kuwa serikali hii itatafuta suluhisho la uongo katika matatizo halisi. Kiongozi mwingine wa upinzani Lubaya amesema kwamba kwa kubadilisha kanuni pamoja na uongozi ili kubaki madarakani, serikali ya sasa inajaribu tu kuendeleza uwepo wake kisiasa pamoja na hasara ya matarajio halali ya wananchi katika utawala wa haki pamoja na uwazi.
Moses Katumbi, kiongozi mwingine wa upinzani aliyekuwa ni mshindani wa pili katika uchaguzi wa Disemba, alisema katiba haitabadilishwa kwani ilipitishwa na wananchi wa Kongo, na akisisitiza kwamba tatizo la Kongo ni utawala mbovu, sio katiba. Fred Bauma, mwanaharakati wa haki za kibinadamu na ni kiongozi katika shirika la haki za kijamii, amesema kwamba rais huyo aliapa kuheshimu na kuilinda katiba wakati akiapishwa kwake mapema mwaka huu. Leo anajitokeza tena kama ni mkosoaji mkuu kabisa wa katiba hiyo baada ya kuivunja mara kadhaa. Aliandika katika ukurasa wake wa X. Mtaalamu huyo amesema kwamba Tshisekedi ana uwezo wa kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba, lakini itabidi aidhinishwe kwa asilimia 60 ya wabunge au kupitishwa kwa kura za maoni na zaidi ya asilimia 50 ya wapiga kura.